Naam. Kwa kiduchu tu, karibu tena kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam. Nikifika katika maeneo kadha wa kadha na kidogo pale niruhusu nigusie, nianzie eneo la Huruma hapa Nairobi. Naam, mama mmoja mtaani hapa Nusra aanguke na kuzirai aliposafiri kutoka mashambani kumtembelea mumewe na kupata mwanamke mwingine akipika. Yaani, na habari zinasema kwamba alisema mama alipanga safari bila kumwarifu mumewe, na baada ya kubisha mlango alipata kipusa mwingine akitayarisha pilau. Akauliza, wewe ni nani? Hujui huku ni kwangu? Mama alifoka. Yaani wazee, yaani uko mjini, mama umemwacha mashambani alafu nakosa uaminifu. Really? Tabia mbaya. Si tuwe waaminifu kwa ndoa zetu? Naam. Jambo lifanyika wapi? Hapa Huruma Nairobi. Na nikujuze kwamba ukipatwa na mme mke mwaminifu, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Haya, naam, tukitoka pale nikavuka mpaka eneo la Litein kule Bureti, ambapo basi yasemekana kule Litein kipusa wa hapa amedinda kuungana na marafiki wake baada ya kusikia wakiteta kuwa ana tabia ya kuanika mtaani. Habari zinasema kwamba demu hao ni marafiki wa chanda na pete, lakini kila mara hukutana kupiga soga. Akienda kwa mtu atamfitini sana, walisema. Yaani wanasema huyu msichana anasikia stori zetu, huyu anaenda ni mtu wa mshene. Kwa hivyo akaachana nao, unajua wanamuita mtu wa mshene, lakini sasa anyway, haya nikatoka hayo ni maeneo ya Bureti, nikaenda eneo la Kereni kwa kule Chuka, ambapo basi akina mama wawili walijipata pabaya walipokosa kupewa kadi za mwaliko wa harusi ya binamu yao kwa sababu ya ulafi wao. Kulingana na habari ni kwamba wawili hao walikuwa wamejipaka tope kwa mazoea yao ya kurudia rudia chakula kwenye sherehe, na tabia hiyo ndiyo ilimfanya binamu yao kuamua kutowaalika, akisema hakutaka aibu ndogo ndogo kwenye harusi. Ai, yani kina mama anapenda mlo mpaka wanakosa kualikwa kwa harusi. Ai, okay, ruhusu nimalizie basi. Ulimwengu na mambo. Aya, nimalizie eneo la Kilungu kule Machakos. Watu wa Kilungu kule Machakos, ambao sikalameni wa hapa aliitisha kikao cha dharura na kuwataka wazee wazungumze na baba ili akome kumlazimisha kuoa. Anasema hivi: babangu amekuwa akinilaumu kwa sababu sijaoa. Huwa anadai nimefanyiwa mazingaumbwe ili nisioe. Ametisha kwenda kwa mganga, sijafanya uamuzi wa kuoa na hakuna mtu aliyeniroga, kijana alisema. Kwa hivyo mzee analazimisha ati wewe. Wazee tafadhali tusiwapatie watoto wetu pressure sana mpaka anaitisha kikao wamtetee ndio usimpatie pressure. Lakini pia nawe mzazi, ukifika mahali una mwana amefika mahali ameolewa vizuri kwa umri ambao unafaa, ameoa kwa umri ambao unafaa, shukuru Mungu. Maana si bure tu. Wengine mambo imekuwa tu nywee mpaka hatuoni Mungu hapo, tunaona ni kawaida. Ukiona wamefika umri ambao unafaa alafu wameolewa, wameoa, wametulia kwa ndoa zao, shukuru Mungu. Kumbuka kushukuru Mungu, maana si kwa nguvu wala uweza. Ni katika Pitapita za kwangu, penda msikilizaji, na katika yote tujifunze kuwa na shukrani kwake Mungu. Wasema kwenyeji kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.